Naam, karibuni tena watazamaji, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, Nyandarua County. Tayari shughuli za kumpumzisha mbunge David Kiaraho zimeweza kuanza na viongozi mbalimbali tayari wamefika. Tunamuona former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kufika. Pia vile vile Rais William Samoei Ruto na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki leo wamekaa kwenye jukwaa moja. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo wakati viongozi wa the United Opposition walikuwa wanawasili kwenye haya mazishi ya siku ya leo, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa kuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, uwepo wa Rigathi Gachagua kwenye haya mazishi ya siku ya leo unazidi kuleta wasiwasi kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kulingana na ratiba ambayo ilikuwa imetolewa hapo awali, kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha, ni kwamba Rigathi Gachagua hakuwa amewekwa kwenye hiyo ratiba, hakuwa amewekwa aweze kuzungumza, na hiyo inamaanisha kwa njia moja ama nyingine hakuwa amekaribishwa. Lakini yeye Rigathi Gachagua ameamua kama mbaya mbaya, hawawezi wakamfungia kutohudhuria mazishi ya kule Mlima Kenya. Hawawezi kumfungia nje ya eneo ambalo ni ngome yake kubwa ya kisiasa. William Samoei Ruto amefika hapa, lakini watazamaji wangu nataka niwapatie fursa amweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, wakati kuna vuta ni kuvute ambazo zimeweza kushuhudiwa. Maofisa wa polisi, watazamaji wangu, wamekita kambi kwa wingi kwenye ili eneo, na kuna baadhi ya viongozi wa the United Opposition akiwemo Senator Methu ambao walionekana kuwekewa vikwazo, kuzuiliwa wasiingie kule ndani, lakini hatimaye watazamaji wangu hali imekuwa shwari, na sasa hivi William Samoei Ruto, kina Rigathi Gachagua, Kindiki wote wamelazimika kukaa kwenye jukwaa moja. Hapo watazamaji wangu patachimbika siku ya leo, na hatujui ni nini ambacho kitakuwa kinazungumziwa, na je, Rigathi Gachagua atapatiwa nafasi ya kuzungumza? Kabla ziendelee kuwafahamisha watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, wakati hawa viongozi baada ya kipindi kirefu wameamua kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kuja kumpatia heshima zake za mwisho aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou, Mheshimiwa David Kiaraho. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Baba yetu na Mungu wetu, sisi tu wana wako, twasema ni asante kwa ajili ya kipawa cha kuwa uhai siku ya leo, ijapokuwa tunamuaga mmoja wetu tukiwa na majonzi, twajua kwamba bado wewe unatupenda. Tuomba uongozi katika hii, uwe pamoja na familia, washikilie, wape matumaini, kwa maana ya sasa
Nini? Lakini watu wengine
Ona huyu hata ametoka ndani. Koti amevaa mingi ya baridi. Nyandarua bana.
Tunajua ni Nyandarua lakini pia tunajua ni Nyandarua lakini pia kufanya kazi yako.
Kuja hivi, kuja kaa Kuja hivi.
Sasa
Ako na.
Chonjo kufuta gari.
Just want the body to get in, kwa sababu ni wakati mwili inaingia. So you cause a lot of commotion if you get in.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Bado viongozi mbalimbali hawajaanza kuzungumza, lakini maofisa wa polisi, watazamaji wangu, wanazidi kukita kambi nje na ndani ya lile eneo ili kuhakikisha kwamba hakuna ghasia na fujo ambazo zitatokea karibu na Rais William Samoei Ruto, kwa sababu hili ni eneo ambalo William Samoei Ruto hajakuwa akipokelewa vizuri, ni eneo ambalo hajakuwa na mazoea kuenda kule, na ni kwa sababu ya uwepo wa one term pale ground, ni kwa sababu ya upinzani ambao amekuwa akikumbana nao. Sasa siku leo amefika pale na hatujui atakuwa anazungumzia yepi kuhusiana na mambo ya kisiasa, kwa sababu huu ni kama tu uwanja wa kisiasa ambao wanasiasa wameupata ili waweze kutumia siku ya leo. William Samoei Ruto anazidi kujaribu kurudi pale Mlima Kenya, lakini juhudi zake mara kwa mara zimekuwa zikigonga mwamba. Leo amekutana na adui yake mkubwa kwenye ulingo wa kisiasa ambaye ni Rigathi Gachagua. Amekuwa akitofautiana tangu atolewe kwenye ofisi ya watazamaji wangu, hawa viongozi wawili hawajakuwa wakionekana kwa pamoja, lakini leo kwa sababu ya heshima za mazishi ya mbunge David Kiaraho wameamua kufika kwenye jukwaa moja. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Ol Kalou. Na sijui mtazamaji wangu uko na maoni gani kuhusiana na hao viongozi wawili kukutana siku ya leo kwenye jukwaa moja ama kwenye haya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou Mheshimiwa David Kiaraho. Niachie maoni yako hapo kwenye maeneo ya comments mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea na habari zaidi za kuwafahamisha.